Hi! Jamani, unajua sitaki kuamini kwa hiki ninachokiona. Kwa hiyo katika hii mishe mpaka Waarabu wanahusika. Ndugu yangu, kwa jinsi ninavyokuheshimu, umefika hatua mpaka umeiba simu, na mbaya zaidi umemwibia mtu ambaye haumfahamu. Nyinyi si mna visima nyinyi, eh? Dubai mafuta. Leo hii unakuja kuiba simu. Haya, simu iko wapi?
Ah, kaka jishikilie basi kidogo. Kwani amekwambia ameiba huyu simu? Msikilize kwanza maelekezo yake kwanza.
Haya, tupe ile simu ulioiba.
Ah, mjumbe. Mimi simu sijaiba. Afu mimi nimefanya kupewa tu na mpenzi wangu. Na isitoshe pia nilivyokuwa kwenye harakati zangu, mishemishe zangu za maisha hapa na pale, nikapata changamoto, ndipo nimeiuza hiyo simu.
Eh? Yaani umeiuza simu kwanza, umehongwa. Manake mpaka umepewa na mpenzi wako, ujue tayari ushahongwa we baba. Haya, simu umehongwa, leo hii unakwenda kuiuza.
Si nimepewa na mpenzi wangu jamani.
Eh? Mungu wangu. Haya, mfano ndo mmeachana, mwenyewe anataka simu yake, utampa nini? Hiyo midevu?
Da, mwanangu sema Mpemba unazingua mwanangu. Wewe unapewaje simu na mtoto wa kike afu unaenda kuuza? Mwenyewe akiidai utampa nini?
Acha uchizi wewe, inabidi ufanye kazi. Wewe ni Mwarabu na mimi nakutegemea na nakuamini. Unafanya vitu vya kipumbavu. Sasa labda nizungumze kitu kimoja. Yule bwana aliyeibiwa simu anaitwa Narabuku, na mbaya zaidi ameibiwa na kiasi cha pesa 909,990. Tunaelewana? Mwenyewe anaitaka simu yake. Sasa basi, sitaki maneno na wewe wala sitaki pingamizi yoyote na wewe. Nataka unipeleke mguu kwa mguu mpaka kwa huyo uliyemuuzia hiyo simu. Chakwa!
Subiri kwanza. Huo unayemtaja ndio yule mwenyekiti wa kule Magengeni au?
Ndo hilo hilo ile baba lile lenye midevu lile kama Usama. Manake ndevu zako wewe ndogo. Ana midevu mingine anayo kaificha lakini chini ya kwapa. Ana midevu ile baba, yani kama nyenyele. Sasa basi, sitaki maneno na wewe. Lile gwiji naliheshimu, pale kwake heshimu heshima na huruma kwa upande wake sio malezi. Nipeleke kwa huyo uliyemuuzia simu mjomba. Na kuheshimu sana Mwarabu Osama bin Laden.
Sawa. Labda tuangalie tu utafiti mwingine wa kufanya ili mradi simu ipatikane.
Wewe usiniletee usayansi wako. Haya, nifanyie utafiti mimi mwanasayansi. Mimi mwanasayansi? Usiniletee upumbavu, unajua Mwarabu. Nipeleke kwa huyo uliyemuuzia simu. Nitakufanya kitu kibaya. Unajua vizuri mimi ni mjumbe, nitakuficha na hakuna yoyote atakayekutafuta akakupata. Hey, yaani usichokijua na mimi ndo wale watu ambao wasiojulikana. Naomba tuondoke.
Na make sure hiyo simu inapatikana. Sijui unanielewa? Unasema mwa simu ipatikane.
Yaani umejamba, umejambia vitani, umeshtua maadui. Kwa hiyo naomba tuondoke do to do, mguu kwa mguu mpaka kwa huyo uliomuuzia simu. Akatupe simu ya watu. Naogopa vita na watu. Twende. We vipi bwana?
Genge, genge letu. Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenye. Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenye.
We Kisoroko we. Vipi? Mbona hai hai mapema hivi unalifunga genge?
Ah baba. Na kamtoko, si unajua tena.
Wewe tena. Kausha damu, unataka kwenda kumkausha nani huko?
Kama kawaida. Nenda kuwakausha hao na ukaushika.
Sawa.
Baba. Yaani unakabwa unaibiwa na usemi?
Nani amekuambia kwamba mimi nimekabwa? Mimi kukabwa? We, hajazaliwa bado.
Hivi baba unafikiri hivi kuna jambo litanipita?
Yaani mimi hakuna kitu chochote kitakachonipita. Kuna mtu nikimtekenya tu anatekenyeka. Ah, habari zote ninazo mbona?
Ah, umemfukunyua mtu akafukunyuka.
Akafukunyuka kiu. Hatekenyeka baba. Yaani kuna taarifa imfikie kicheko, mimi nisizipate. Ah, labda ukaloge.
Kumbe kicheko ndo kakupa habari zangu mimi. Si ndio?
Ah. Sio hivyo tena, si unajua tena. Ndege hutua mti aupendao.
Haya sasa nimekabwa, furahia.
Kusema ukweli mjumbe, mimi sikujua kama ni simu ya wizi. Nilipouziwa tu nimempa mdogo wangu na kaenda nao chuo.
Jamani, mimi naona hapa mnanichanganya tu. Huyu sio kampa yule, yule kampa huyu, yule mara kapewa kahongwa na yule. Yaani ni vitu ambavyo hata havieleweki. Sasa basi, mimi kama mjumbe ambaye sitaki shida katika utawala wangu, nazungumza nikiwa na akili zangu timamu. Yule bwana simu yake alipwe. Sijui tunaelewana? Narabuku apewe simu yake. Tena nambari na simu, kuna fedha zake pia anasema zimeibiwa, ambazo ni 900,999. Tuko sawa? Kwa hiyo naombeni, wewe utaongea na huyo Haji, sijui huyo Haji, na yeye katika huu mchango anatakiwa atoe pesa kwa ajili ya kumpa nani? Narabuku. Jamani, hala hala, sitaki matatizo na familia za watu. Nilionayo yananitosha. Kama wadogo zangu wamefanya matatizo kama haya kwa bahati mbaya, lakini mimi ni mjumbe, lazima nisimamie haki. Kweli imeibiwa simu na mazingira ya fedha, lakini ndio maana nadili na huyu na huyu na huyu, jambo liishe. Tunaelewana?
Bwana mjumbe, bwana mimi niko na wazo. Wazo langu ni kwamba hebu nenda kaongee na Narabuku. Kaongee naye kwamba sisi tuweze kufanya nini? Tuchange alafu tumrudishie hiyo pesa yake. Hata kama tuchanga shilingi 20,000 20,000 kwa miezi mitatu au miezi 6, basi tuweze kuipata hela tumrudishie. Kwa sababu Narabuku mimi namjua. Hichi kisanga hichi ujue kishakuwa.
Wazo lako ni zuri, lakini kuna muda mwingine nikilifikiria vizuri hilo naliona kama vile mnanitia kwenye moto. Wewe naye wazo lako.
Mimi naona tu hiyo simu tulipe, japo hiyo simu mimi sikuongwa, nimenunua.
Naongea na watu, lakini kuna baadhi ya watu wengine hawasapoti. Yaani kama hawapo katika hii mada, kama lile pale lile Liarabu Koko Mzanzibari, watu ambao kwao kuna visima lakini limehongwa. Haya muhongwaji, una lipi la kusema? Kipi chako kinena hapa?
Mjumbe bwana, mimi la kulipa sina.
Unasema nini? Haya, uliyehonga na wewe una kipi kipya chini ya jua?
Vipi baba, nauma eh? Maana nasikia umeachia mishuzi. Eh? Au mishuzi ya miharage ile.
Nimeacha mashuzi? Mimi kuacha mishuzi? Koma wewe Kisonoko. Tena ukoma ukomae, hilo domo lako hilo. Jua unaongea na nani.
Basi baba. Mimi? Basi. Ila pole.
Nimeshapoa.
Sawa, ila cha kushukuru Mungu wameinyonga hiyo shingo hii. Lakini wangetengua kiuno hicho. Ah, he. Mbona tungeferi wengi maana kina kazi na watu wengi hicho. He.
Na hao watu hao kazi wanayo. Maana haiwezekani wanikabe, waniibie 999,900 na simu yangu kutoka Bangkok, Thailand.
Ah! Narabuku we. Huo mtaji umepanda lini?
Unabwata unaniuliza.
Shingapi?
999,900 kasoro mia tu hapo ufike milioni.
Sawa. Kwa sababu nadonoaga donoaga humu. Inawezekana. Nibishe kwani nilikuwepo?
Sauti yako punguza hiyo. Wewe sautumii fursa. Mimi mwenzako nakamatia fursa, naanza na nilipo natembea. Yaani nigusa, achia, naenda kwao.
Mimi baba.
Na ufunge kweli kamdomo wako. Angalia kuna maradhi. Kisonoko, hao ni matumizi mabaya ya uchumi. Uchumi umepewa afu unatumia tumia ovyo.
Itauma hii. Kuba babake.
Hebu kwanza nikuulize we dada, hiyo simu umeongwa au umenunua?
Nimenunua, sijaongwa. Kwa nini umeona sura ya kuongwa?
Yaani una bahati.
Afu acha shari wewe. Mimi nakuona naona na makope yako hayo. Wewe msharishari ujue. Tupigane hapa hapa kwa ajili ya mahusiano. Nimekuulizaje? Una kipi cha kusema? Unachangia uchangii?
Itafahamika.
Itafahamikia wapi? Hapa hapa ifahamike.
Nitalipa. Sasa mimi hiyo hela inishinde, unanichukuliaje?
Hayo ndio maneno. Itafahamika hiyo, itafahamika wapi? Kwao.
Mimi hela sina mdogo. Sawa. Lakini pia kitu kingine ni kwamba mdogo wako kama hizo fedha akazichukua kweli, kwa nini asizirudishe? Au hata nusu, sisi tujue tunafanya nini?
Hebu tulia muongwaji wewe. Wakongwaji hawana sauti. Ni sawa na wale maskini. Maskini hana sauti. Sijui unanielewa ndugu yangu. Kwa hiyo katika hili niachie mimi. Ile ni familia yangu. Nitaongea na mdogo wangu na hizo pesa pia atatoa chochote kitu alichokitumia kitapatikana na swala hili litaisha. Kwa hiyo usinipangie cha kufanya.
Wewe changishana na watu. Cha msingi washakubali kuchangishana pesa, changishana nao pesa itakayopatikana apewe Narabuku pesa yake, si ndio?
Jamani, mimi nadhani tumeelewana. Hapa cha kufanya kwa muda huu naenda mguu kwa mguu mpaka kwa Narabuku. Nikazungumze naye kwa haya ambayo tumeyazungumza hapa. Chonde chonde jamani, nawaonya na nawasaa pia, nawatakia yaliyo mema. Msinunue simu za mkononi za wizi, kwa sababu kuna kitu kinachoitwa kutrack. Unaweza ukaiba simu, watu wakaitrack simu, ukakamatwa hata kama uko kwenye tundu la choo, unashikwa. Sijui unaelewa vizuri? Yaani hata kama uko wapi unakamatwa. Angalia Narabuku alivyotufanyia uhuni. Simu kanunua Temeke hapo, lakini yeye anakuambia kanunua Bangkok, Thailand. Tunalipa 900,990. Yaani hata shilingi 100 ile. Kaitoa shilingi 100 tu kwenye ile hela yake. Sasa hao maisha gani jamani? Tuweni makini na simu za wizi, si nzuri. Tuko sawa? Hapa naenda kwa Narabuku kuongea naye hapa. Kwa majibu nitawapa, sawa? Ah, tumeelewana.
Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale.
Sasa utaendelea kuniangalia na kushusha macho chini kama mwali au utazungumza ambacho kimekuleta?
Ah, ndugu yangu Narabuku,
Kuba babake.
Nimekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza na wewe kiume. Waswahili wenyewe wanasema kubali wito, kataa maongezi. Yaani nimekuja hapa kwa lengo la kumalizana mimi na wewe. Ile swala ambalo wamelifanya wadogo zangu nimejaribu kulifanyia utafiti, ila tumezunguka pande zote za dunia kuitafuta hiyo simu, tumeikosa. Simu ishauzwa. Na nikawaza hiyo pesa naipata pata pataje? Naipata kwa ani? Mbona changamoto? Bora mimi nijivishe heshima zangu zote, nije kwako nikuelekeze kiume, kibinadamu na kiungwana zaidi. Nahitaji kukulipa pesa yako 1999 yote nakulipa, lakini nitakulipa kidogo kidogo ndugu yangu kwa awamu 6, yani 3 30,000 30. Tumalizane Kiislamu. Waswahili wanasema hivyo yani. Wewe si dini umesoma, unajua?
Yaani pesa yangu mimi niibiwe keshi alafu wewe nilipe kidogo kidogo.
Yaani ndio maana kwa sababu uchumi wenyewe mbovu.
30,000 30,000.
30,000 30,000.
Kwenye 999,900 imepelea 100 hapo ifikia milioni unajua.
Hiyo hiyo.
Unilipe kidogo kidogo.
Ndani ya miezi 6.
Ndani ya miezi 6.
6.
999,900. Unilipe kidogo kidogo ndani ya miezi 6. Family lie. Mimi nimesamehe.
Family life vipi ndugu yangu? Mbona unarahisisha? Mbona unajirahisisha kihivyo baba?
Najirahisisha eh? Najirahisisha eh?
Sasa unasamehe vipi bwana ndugu yangu?
Mimi nimesamehe, nimemwachia Mungu.
Ah, Narabuku bwana wewe. Wewe ni mtu mzima bwana, wewe mkubwa. Usisamehe samehe kirahisi hivi. Kivipi? Unamwachaje Mungu sasa?
Wakati mambo mengine haya sio kumwachia Mungu. Huyo Mungu mwenyewe anasema jisaidie na mimi nikusaidie. Wewe kazi ya kuifanya wewe unataka kumwachia Mungu. Ana kujua bana. Tusiishi hivyo ndugu yangu. Hebu achana na familia yangu. Mimi nakulipa hiyo hela.
Kibonge Mayele, nasemaje? Kazi yote ni ya Mungu, kila kitu ni cha Mungu, na mimi nasema family life namwachia Mungu.
Sasa yeye ni familia yake kivipi? Mbona unashindwa kuniweka wazi? Hebu niweke wazi, nifumbue macho, unasamehe vipi? Yaani kivipi, umefanyiwa nini mpaka usamehe?
Si 999,000 yangu na 900, yaani unipe kidogo kidogo. Na simu yangu. Na simu yangu ambayo imetoka Katari, imetoka zake Bangkok, Thailand huko, dada yangu Harubu Mpemba idaya ya Kipotabo kanitumia, alafu mwisho wa siku wewe unachukulia poa yani.
30,000 30,000 lakini.
Nasemaje? Family lie. Nenda.
Mimi ujue mimi nashindwa kukuelewa. Mimi nakujua ujue wewe gwiji ujue. Wewe umeshindikana na Narabuku ujue. Niachie familia yangu nakwambia.
Unataka shari, si ndio?
Kama unasema family lie, juu family lie, uwe kweli family lie. Usinichanganye ujue. Na hiyo family lie kiaje?
Family lie. Nimesamee, nimemwachia Mungu. Nenda.
Basi na mimi family lie bwana vile vile. Family lie.
Family lie. Narabuku kuba babake Kibonge Mayele, wewe ni mtoto mdogo na kwangu bado usumbui. Jinsi we. Utajua haujui.
Ushirikina umetawala, haiwezi masihara, ukizingua mahala, mbona utafunga biashara. Genge, genge, genge letu ah. Kusutana na umbe, ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenge. Oh, IRM Production baba.